Imekuwa ikiendelea recently? Ulijipataje huko?
Nilikuwa najaribu kukusaidia na rent.
Kunisaidia na rent aje?
Nilikuwa natafuta an extra job. Job yenye inaweza pay urgently, but sikuwa na any ideas. So nikaenda kuuliza Makena kama anaweza ni connect na client kadhaa. Ndo akasuggest huyo karau.
Makena alikuintroduce kufanya?
I swear. Sio venye tulifika kwa room nilikataa. But akaanza kunishikashika. Nikajaribu kuhepa but sikuweza kuhepa.
Addict to ambition, kuvisualize my visions, ku accomplish my missions, kupiga stra kila block. Yoyo niko stra kila block, ni mastra kila block, niko stra kila block.
Halo, halo madam.
Mutiso uko wapi? Unataka tukeleleshane kaa jana?
Madam, but relax bana.
Ai.
Nimekwama mahali kuna ka emergency nakuja mbio.
Mutiso ni kaa wewe hutaki kazi. Na by the way utanibeba ufala hivi. Unasikia? I am not a fool.
Ah, ngoja madam. Nipe dakika tu kasolombo hivi alafu nitakuwa hapo.
Unajua venye umenishtua. Sikuwa na kuexpect.
Haki pia Mutiso ameni mess. Kwanza hata siku blame ukichukua break up place ingine.
Akisi nimeshiba sana. Tena nini nafanya hii kazi leo?
Na sitakubali ani weigh down. Unajua hii business yangu na itabidi nimewakilisha, especially juu ya Stacy.
We. Na si uji na slap. Si nilikuwa nimemiss uji. Na by the way, mbona muuzangi uji? Unajua venye you slap vibaya tena sana. Shida ni sasa mtu anaweza lala.
Actually, hizo ndio ideas nimekujia. Umesema unataka kukula uji? Ehe.
Unataka ideas from me?
Yes.
Hey. Nakwambia kama kuna kwanga na kitu na kwanga na cravings nayo, eh? Sema fish.
Fish.
Eh? Katilapia hivi kakweka mekangwa hivi vi golden brown, eh? Kachumbari hivi on the side. Alafu hiyo fish ikuwe imemwagwa hivi ndimu, we? Kaugali sosa hivi, mrenda on the side. Wewe. Nakwambia hiyo food ni heri nikule float ya brother yangu, alafu tufunge hii biashara.
Damn, sawa. Tumesikia fish, eh? Nini ingine unataka kuona?
Alafu mko mnaletanga food chap chap. Unajua mapema ndio best. Alafu akima Makena mnaninyongeanga hii food yangu. Usidharau hii job yangu hivi ya chums.
Hey, hey, JB.
So mnafaa kuniangushia kichakula hivi, eh? Angalia venye niko na muscles, munijenge.
Mimi hata nikuache umalize hii food, sawa?
Aki Makena si nimeshiba vibaya.
Next time unibuy kwangu.
Sana nani anafanya hii kazi yote? Sasa tu niitie Stacy akuja nishikilie leo, nikalale.
Mwas. Mwas, niaje Mwas?
Aniaje?
Rafiti, nilikuwa nafanya kasurvey hivi nijue nini tunaweza ongeza kwa menu yetu ya kibanda. Unaweza taka kukula nini?
Mimi kama customer wako number one, kitu naweza taka ni uingie hapa ndani uapologize Achie juu ya kitu ulifanyia Trixie. Hiyo story nilisikia na ni sad.
Ah, Mwas, sikuwa najua like.
Ah ah. Si mimi unafaa kuwa unaongelesha. Ingia hapa ndani uambie Achie pole. Na Trixie yako ndani uchunge hiyo mdomo yako. Sawa? Thank you.
Najua sifai kuwa na any excuses ya chenye nilifanya. Okay. Nilikuwa tu najaribu kusort. Chicks alinishow mna go through tough times na do. Aki nilikuwa najaribu kumsaidia tu kiroho safi.
Imagine Imagine si fault yako kenye ilifanyika. I forgive you.
I'm so sorry. I am so sorry.
Hebu kwanza acha kumwambia sio fault yake. Ulikuwa unajua chenye unafanya. Personally sijakusamehea. I am not buying that apology.
Aki, Trix ni ka small sister yangu.
It will take more than apology ndo mimi nikusamehee. Hebu kwanza toka uende.
Mutiso, si ndio unakisha jiko? Food itaiva saa ngapi?
Ah, madam, usikuwe na pressure. Usikuwe na pressure. Hapa ni mambo ni chapu chapu.
Ndio hii list tunafaa kuongeza kwa menu ndio at least tufurahishe wateja.
Ala? Umekuwa ukifanya kalisasi? Ehe. Pilau. Fish. Fish. Fish ulisikia wapi? Haya, biliani, maamli hizo zinakalembea nyumbani pale Mombasani. Watoto. Ay, madam, ati paka. Madam, mzuri lakini hizi hapa hapa haiwezi, hizi haziwezi hapa.
Mutiso, hii ni biz na tunafaa kukeep wateja happy ndio at least to keep business moving.
Hey, madam. Unataka tupeleke wateja sasa tumekuwa comedians? Hapa hakuna kuchekesha wateja. Hapa ni kushiba wakisonga, kushiba wakisonga.
Sikiza, si kuuliza nauliza, ni kusema nasema, na mimi ndio kusema hapa. Tunaelewana?
Ile kitu nakwambia ni ati hizi vitu si mimi ninapika. Hivyo tu.
Hebu niletee buki yangu.
Ni mbaya Makena rada?
Aki ni huu Mutiso. Hata sijui nitafanya kazi na yeye aje. Imagine anasema ati hawezi pika chakula mpya.
Na si kazi yake ni kufanya kenye anaambiwa, shida yake ni gani?
Mi personally simuelewi. Na by the way, hakuwa na hizi issues na Mathee. Sijui hata hizi ni gani ameanza.
Ama anakudharau juu wewe ni miang, labda anaona wewe ni mtoi.
Enyewe, Jumanze ananibeba ufala sana.
Kitu unafaa kufanya ni kutafuta msee ana respect kazi yako.
Mwas. Hapo ndio sikutaka tufikishane. Acha nimpatie last chance.
Na Achie, mliongea?
Yeah, she'll say she'll think about it. Aya, acha niende hivyo. Kama kuna chakula hujui kupika, ni sawa. Usijali, nitakufundisha. Sawa? Lakini acha tuongeze vitu mpya kwa menu.
Kachichana kapupi. Wacha nikwambie. Umeangalia tu hivi dunia mzima ukaangalia uko na Mutiso ndio ule mtu unaweza ukakalia, si ndio? Wewe kasichana kadogo umezaliwa hapa juzi unaweza nifunza kupika nini? Unaweza nifunza nini?
Wewe Mutiso, nika nimekuweka hapa sana hadi umeanza kujiona, eh? You know what? I will not argue with you. Unafikiria wewe ndio unaweza pika hapa? Toka, by the way, toka.
Hawezi bila
Toka, unafikiria unaweza pika hapa peke yako? Toka uende.
hawezi. Unanipolisa kazi. Unanipolisa kazi. Nimekupatia siku 7. Siku 7.
Nimekuambia utoke. Nimekuambia utoke uende. Foolish. Hello? Ati anajua kupika nini? Surely, hiyo tu. Sawa, acha nipige mtu mwingine. Thanks. Aki natafuta chef, sina chef. Unajua mtu? Haujui mtu aje? Si kazi yako alikuwa chef. Ah. Hello? Ati unaanza lini? Ah, perfect. Yes. Actually, unaweza kuja tuongeze details zingine. Okay, thanks.
Na imagine huo dem anapeleka kazi yangu kwa umalaya. Na ujue wanasema mimi nilikuja Nairobi kufanya umalaya. Sasa Trix ajiingize kwa maneno kama hayo, si watasema ni mimi?
Wa?
Si kama mtu ni malaya, acha kuingiza watu kwa biashara zake.
Eh.
Alafu sio basi dem ni wale wenye flashball ama?
Hapana. Huyu hawezi shika mimba huyu. Huyu ni wa very many contraceptives. Huyu ako na joto mingi. Hawa ni wale wasichana hawavaangi suruali.
Ai, Achie. Tushinda umetangaza stori za Makena kila mahali. Sio fault yake kenye ilifanyika.
Unamtetea nenda anafanya sasa unaenda counseling.
At least Makena anajua kujiprotect. Anajua chenye anafanya, chini kumwongelea vibaya.
Wewe najua ni hizo madawa umepewa huko ndo zinafanya saizi unatusumbua hapa.
Najua chenye nasema, Achie.
Buda. Nini una medi hivi magalde makipigana huku ndani?
Najua tujakuwa on the same page for some time now. But maana asante kwa ile do ulitupatia.
Aya, ina mambo hiyo. Lakini mbona unakaa uko na stress bado?
Sawa. Ni Mwesh amekuwa akinisumbua for some time now. Kuna do fulani nilimkopa na sasa huwa tunapatana ili nimlipe.
Mnapatana ndo umlipe mbona? Ama kuna unamlipaje? Mesh. Madhi. Unakula hiyo kitu?
Buda, wacha ufala, wacha kucheka.
Kitu ni serious. Umadhi manzi ananibo. Alafu ananimaliza nguvu. Ona. Oni hata text zake. Ananiambia tupatane 780.
Ah, lakini unajua hata hizo si shida mbaya mtu kuwa nazo. Nikuulizaje? Anakuangusha fiti. Unajua nasikianga wamadhi wanakuanga ma professional. Unajua una team mbaya.
Wacha ufala.
Sasa venye umemblutika atakufanyia nini?
Haya haya, kila mtu nje.
Hello.
Sasa umekumbuka simu kazi yake ni ya nini, si ndio?
Pole sana. Nilikuwa nikupigie ni venye shughuli zimekuwa mob.
You think I'm one of those peasant hoes wa mtaani you lie to, huh?
Wewe utafute njugu, eh? Utafune hiyo njugu ama utafutane na mkombero? Baby boy anaumia.
Umechekiaje hiyo episode mpya ya Stra manzi? Yeah. Hujacheki hiyo episode? Si ukimbie pale Shujaaz Kenya on YouTube manzi. Utapata episode zetu hapo na zina drop every Sunday at 8 PM manzi. Ukifika hapo, subscribe, like, share na pia usisahau kucomment.